Habari, mambo vipi? Ninayo furaha kuzungumza nanyi mchana huu, na naona wengi wetu hapa vijana, kwa saluti nyingi sana kwa uwepo wenu, na naona kazi nzuri mnafanya. Mmekuwa mkienda mbio kila siku. Mimi nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao, YouTube sometimes kupata taarifa. Naona namna ambavyo mko mbio sana. Juzi ilitokea shida ya moto pale Kariakoo. Unaona kila engo, yani mimi nachagua tu engo gani niangalie. Unaona kazi nzuri sana inafanyika. Well, mimi naitwa Dulla Planet ama Abdallah Hamisi Ambua, vijana wenzangu waniita Dulla Planet. Nimeita hapa ili kuja kutoa shukrani, lakini vile vile kuambia kwa heri mashabiki na wale watazamaji wa East Africa TV pamoja na East Africa Radio ambao walikuwa wakinitazama kwa takribani miaka 15. Nitakurudisha nyuma kidogo. Unakumbuka mwaka 2008 East Africa TV waliandaa shindano la kumtafuta mtangazaji ambaye alikuja kurithi kiti cha Salama Jabir, na wakati huo Salama alikuwa wa moto sana, alikuwa anajulikana kazi yake anayofanya, so ukosoaji wa videos na mambo mengine mengi kuhusu sanaa yetu ya Bongo Flava, ama kiwanda chetu cha muziki hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nilipopata kusikia kuna tangazo la kutafuta mtangazaji, nilipata taarifa kwa rafiki yangu, akaniambia kwa nini usishiriki? Nikamwambia why not? Nami pia nikawa miongoni mwa vijana zaidi ya 600 ambao walijitokeza Millennium Tower pale. Ilikuwa audition ya siku 3 kutokana na wingi wa watu, na katika watu wote hao unatakiwa mshindi mmoja tu. Imagine, ilikuwa so poa, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niliibuka kuwa mshindi katika vijana wote hao na nikakabidhiwa rasmi jukumu la kufanya kipindi cha Bongo Flava. Kwa wale ambao wanakumbuka, kipindi kilikuwa kikionekana Jumatano saa 3 usiku East Africa TV, na baada ya hapo nikahamia kwenye kipindi cha redio vile vile Planet Bongo. Na wale wafuatiliaji wazuri watakumbuka Planet Bongo wakati huo ilikuwa kila Jumamosi asubuhi pale mapema tu, niko na mwanangu Fuvu, tumefanya mengi mazuri na mpaka tumefikia hatua ya kusema sasa Planet Bongo isikike siku 5 za wiki. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wameshiriki katika kuitetea ama kuipigania sanaa ya muziki wa Tanzania kwa maana ya Bongo Flava. Najivunia, nasikia faraja sana kutokana na hilo. Nimeshiriki kuinua vipaji na kuyaweka majina makubwa kwenye A-list. Ilikuwa si kazi rahisi, nikishirikiana na wadau mbalimbali. Nia ilikuwa nzuri tu kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa ajira kwa vijana wetu na wao pia wanapata maokoto, kwa sababu wakati sisi tunakuwa tunaanza kusikiliza Bongo Flava tulikuwa tukiaminishwa kwamba ni mziki wa kihuni, yani ni mziki ambao ukifanya unaonekana kama huyu hapendi shule, huyu kaacha anafanya Bongo Flava. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, imekuwa ajira rasmi, watu wanaokota maokoto ya hatari noma sana. Kwa hiyo mimi kama Dulla nasikia faraja kuona nimeshiriki katika zoezi hilo kwa miaka yote 15 ambayo nimehudumu kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Bali na hilo pia nasikia faraja kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote wa Bongo Flava ambao wameshirikiana nami kwa miaka yote, producers, wasanii wenyewe, promoters, managers na hata marafiki zangu kutoka medias mbalimbali. Sometimes unataka namba ya msanii fulani, huna, unampigia mwanao kutoka kituo fulani anaku. Hivyo tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana kwa miaka yote, na washukuru sana. Lakini vile vile ni washukuru wa Tanzania kiujumla, kwa maana mamlaka yao ndio iliniweka kwenye kiti cha Planet Bongo miaka 15 iliyopita, kwa sababu ilikuwa ni shindano la kupigiwa kura. Kwa hiyo mimi nilipata kura kutoka kwa wananchi, ndio walinichagua, ikiwa natoka tu mtaani nafanya tu shughuli zangu za kawaida, sina elimu ya uandishi wa habari, sina experience yoyote, lakini Watanzania waliniamini, walinipenda kwa sababu walikuwa wakitazama mashindano yale live kupitia TV. Na utakumbuka 2008 TV inatazamwa kweli kweli, yani noma. Siku hizi mitandao na nini imekuwa changamoto kidogo. Kwa shukrani za dhati pia kwa Watanzania ambao walinipigia kura.
Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa familia yangu, mke wangu, watoto wangu, kwa maana mimi wakati napata nafasi ya kuwa Planet Bongo 2008 niliishi maisha ya ubachela ujana miaka miwili tu, 2008, 2009, 2010, 2011 mimi nikaoa nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo nimeishi katika maisha ya kuonekana ama ya umaarufu katika kipindi chote nikiwa ndani ya ndoa. Hii nayo pia imenisaidia kubaki kwenye misingi na kuwa kijana bora, na nyinyi mtakuwa mashahidi katika miaka yote 15. Sidhani kama kuna yoyote na taarifa yangu mbaya kuhusu maadili ama na vitu vingine tofauti tofauti. Si kazi rahisi, lakini kwa sababu tayari niliingia kwenye familia mapema, kwa hivyo ile ilikuwa ikinizuia kufanya matukio ya ujana na kuleta utundu utundu kidogo. Namshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini vile vile ni shukuru ofisi yangu East Africa TV, East Africa Radio, waliniamini nikiwa sina hili wala lile. Yani ni mwana fulani tu ambaye matumaini yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Wao waliniamini, wakanichukua, wakaniweka pale, wakanilea, wakanifundisha na nimeishi nao miaka 15. Sio mchezo. Vijana wengi walikuwa wanapita pale na kuondoka, anakuja huyu anakaa muda anaondoka, anakuja huyu, lakini mimi nimekaa pale miaka yote. Haikuwa rahisi kwa sababu tulishibana. Tulishibana kwa maana ya wanajua waliponitoa na mimi nilikuwa natambua hilo, nimetoka wapi, wapi wamenitoa, ilikuwa ipo kwenye akili yangu, na ndio maana nilikuwa na utulivu sana katika wakati wote. Na vile vile nipeleke shukrani zangu za dhati kwa Managing Director wa East Africa Television Limited, Regina Mengi, naye pia ni miongoni mwa wadau wa media hapa Tanzania ambao wanatoa nafasi kwa vijana. Mimi ni mfano tosha, lakini utaona kuna majina mengi tumeyaona ambayo hatujawahi kuyasikia sehemu nyingine yoyote. Unasikia jina kwa mara ya kwanza East Africa TV ama radio, baadaye linakuwa kubwa na linaenda kufanya matukio makubwa. Hii yote ni kwa sababu anasapoti vile vipaji kutoka mtaani. Lakini pia Josh Murunga, sitoacha kumshukuru kwa maana yeye alikuwa producer wangu wa kwanza kabisa wa TV nikiwa sijui lolote. Yeye ndo ananyosha maelezo, bana, hapa tunaenda hivi, tunaenda vile, kwa sababu alikuwa akifanya kazi na Salama kwa wakati wote. Lydia Igarabuza pia akiwa kama mkuu wangu wa vipindi wa kwanza, ambaye yeye pia alikuwa akinifundisha kazi na kuonesha namna gani tunafaa kufanya kazi. Na uongozi wote kiujumla wa East Africa TV, wafanya kazi wa East Africa TV na East Africa Radio wameishi na mimi kwa miaka mingi sana. Najua tumeshirikiana kufanya mambo mengi mno, nitawamiss sana, lakini najua tutaendelea kuonana. Shukrani za dhati. Na mwisho kabisa ni chukua nafasi hii pia kuomba radhi kwa yoyote ambaye nitakuwa nimemkwaza kwa namna yoyote katika miaka 15 yote. Kwa sababu binadamu tunatofautiana kufikiria. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kitu katika nia njema, mwingine akafikiria tofauti, ikamkera na ikapelekea kiasi kwamba akakuchukia kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba radhi pia kwa yoyote yule ambaye nimemkwaza kivyovyote vile katika miaka yangu 15 ya utumishi wangu pale East Africa TV. Na nimekuwa bahati kwa sababu hii ni wiki ya huduma kwa wateja.
Kwa wateja.
Okay, kwa hiyo sasa nami pia nachukua nafasi hii kuwapongeza wateja wote ambao wamekuwa wakishirikiana kufanya kazi na mimi ama na taasisi ya East Africa TV, East Africa Radio kwa wakati wote. Nawashukuru sana, asanteni sana, na tutaendelea kuonana. Najua mambo ni mengi, vitu ni vingi, ila kwa sasa nitaenda break kidogo. Najua maswali yatakuwa, unaenda wapi bwana, umetoka hapo, inakuwaje, radio gani? Radio zimetajwa nyingi sana, nimeziona. Lakini kwa sasa nitakuwa break kiasi, nitachukua utulivu wa muda, maana nimeenda mchaka mchaka kwa miaka 15, sio poa. Kwa hiyo inabidi nitulie, nipate utulivu, alafu ikifika time ya comeback kila mmoja atajua na kila mtu ataelewa Dulla anafanya nini. Nakosa mengi ya kusema, lakini kubwa zaidi ni kushukuru kila mmoja kwa namna ya kipekee. Miaka hii imekuwa si midogo, imekuwa ni mingi ya kuhakikisha kwamba tunaipigania Bongo Flava, na bado tunaendelea kujivunia kuona kwamba hata ile hip hop ya Tanzania imepata hadhi yake Kwa sababu kama East Africa TV tulihakikisha, kama East Africa Radio tumehakikisha kwamba tunaisimamia hip hop. Mimi binafsi kama Dulla Planet nimeshiriki kwa nafasi yangu haswa kuhakikisha hip hop ya Tanzania inakuwa. Utaona platform kama Dakika 10 za Maangamizi ambayo imetutolea vichwa vingi sana. Tulikuwa tukidhani kwamba ni watu wa kawaida tu mtaani wanachana chana, lakini kumbe walikuwa hawapati platform, na baada ya kupata platform tumeona uwezo wao kwenye muziki wa hip hop. Ukizungumza kama kipindi cha Planet Bongo kina saa nzima ya hip hop Jumatatu mpaka Ijumaa, yaani hiyo ni nafasi ya kipekee. Ni kipindi pekee ambacho kinapiga Bongo Flava tu kwa masaa 3, Jumatatu mpaka Ijumaa. Hamna kipindi chochote hapa Tanzania ambacho kinafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tumefanya kazi na mimi binafsi nimeifanya kazi nzuri, najipongeza mimi mwenyewe naona, na pia naendelea kupokea pongezi kwa marafiki na kwa wadau mbalimbali. Baada ya kusema hayo, niliamua kuanza na taarifa hii ambayo mimi naitafsiri kama taarifa mbaya. Hii ni sad news, kwa maana mashabiki zangu watajisikia vibaya kuona kwamba do bana, ile sauti hatutoisikia tena ama vipi? Lakini pia habari hii inaambatana na habari nzuri. Najua nime inspire vijana wengi kufanya utangazaji. Wakati mimi napambana kufanya utangazaji kwenye mashindano mpaka napata nafasi, wengi walikuwa wakinitazama na walipenda nilichofanya, na wengine wakachukua maamuzi ya kutaka kuwa watangazaji. Na wengine wananiambia, nakutana nao wanasema bwana, mimi bwana nafurahi nimefanya hivi kwa sababu yako bwana Planet, imekuwa ikinipa furaha mimi mwenyewe. Sasa katika kutambua hilo, ni kama vile ambavyo mimi nilipewa nafasi 2008 wakati Salama anaondoka, na nami pia nikaona ni busara wakati naondoka nafasi pia nami niitoe, kwa maana ya kwamba leo hii tunakwenda kutangaza zabuni kupitia East Africa Radio na East Africa TV. Hii ikimaanisha kwamba kutoka kwa Dulla Planet, East Africa TV na Radio kunatoa manufaa kwa vijana wengi zaidi katika kuwakuza. Tunapeana hizi nafasi. Mimi ninapotoka wanakuja wengine nao pia wanafanya vizuri. Tuna damu changa nyingi sana. Sasa katika kuzungumza hili la zabuni, nipo na Grayson Gideon, yeye ni producer wa Planet Bongo, lakini vile vile ni mtangazaji wa madini.com ya East Africa Radio. Yeye atakuwa na maelezo zaidi kuhusu namna ambavyo mchakato mzima utafanyika na mara baada ya Dulla kuondoka nini kinafuata. Karibu bro.